Na madhara ya kiuchumi. Sasa tuelekee kwenye swala zima la afya. Ni madhara gani ya kiafya ambayo mtu au watu wanaweza wakapata kutokana na hii mifugo ambayo inaachiwa na kuzurura ovyo mitaani?
Asante sana. Kiujumla ni kwamba wanyama hawa wanaozurura, tukizungumzia zaidi paka na mbwa, ni kwamba hawana anayewajali tena. Hali zao za afya tena hazijaliwi na mtu yoyote vile. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, basi wanabeba magonjwa mengi, ni carriers wa magonjwa. Kutokana na hali hiyo sasa, wanaweza kuyapitisha magonjwa kutoka kwao, kwa sababu wanabeba haya magonjwa kwenda kwa wanadamu. Na kuna magonjwa kadhaa hapa ambayo yanatoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu, kwa kitaalamu huwa tunaita zoonotic diseases. Sasa yako magonjwa mbalimbali hapa ambayo yanatoka kutoka kutokana na wanyama kutojaliwa, kwa sababu hawa wanyama hawajaliwi, basi hawapewi chanjo, hawaogeshwi, kwa hiyo wana viroboto, wana chawa, wana utitiri. Kwa kutokana na haya sasa, yale magonjwa walioyabeba yanaenda kwa binadamu moja kwa moja. Na magonjwa haya ni mojawapo ya magonjwa haya ambayo yanatoka kutoka kwa wanyama kwenda kwa wanadamu ni ugonjwa wa kichaa cha mbwa, tunaita rabies. Kutokana na kwamba wanyama hawa wako mtaani huko, hamna anayewajali, hawachanjwi, basi wanapata kichaa cha mbwa. Kwa hiyo inapotokea wakaenda wakakutana na binadamu, aidha wakati wamechokozwa au kwa namna nyingine yoyote, wakamng'ata binadamu, basi wanaambukiza binadamu ugonjwa ule wa kichaa cha mbwa. Na sio binadamu tu, hata wanyama wengine kama vile mbuzi, kama kondoo ambao wanafugwa mtaani. Kutokana na kwamba wanyama hawa wanapopata ugonjwa wa kichaa cha mbwa, basi wanakuwa na hasira kali, wanaenda kuwashambulia binadamu pamoja na wale wanyama wengine wanaotuzunguka. Kwa hiyo hili linasababisha binadamu wanapata tatizo kubwa la kichaa cha mbwa. Hili ni tatizo kubwa sana na bado lipo. Wako watu wanaokufa na kichaa cha mbwa siku baada ya siku, na linakuwa kubwa kwa sababu mara nyingi hata upatikanaji wa hizi chanjo tunaita post exposure vaccine ambayo mtu anatakiwa apewe baada ya kung'atwa na ule mbwa hazipatikani kiurahisi. Ukienda kwenye hospitali mara nyingi unakosa hizo, na ukienda basi saa zingine inakuwa ni gharama kwa mtu wa kawaida, anashindwa kununua ile dawa. Kwa hiyo unakuta anaumwa na ugonjwa huu wa kichaa cha mbwa hadi anakufa. Huo ni ugonjwa mmojawapo. Ugonjwa mwingine ni kuna baadhi ya lava, tunaita lava, wanaotokana na minyoo. Kama nilivyozungumzia mwanzoni kidogo kwa swala la watalii, hawa lava unapoenda kuogelea maeneo ya kule bichi, unakuta wanapanda kwenye ngozi, wanachana ngozi, wanaingia, wanasababisha rashes. Hizi rashes baadaye zinatengeneza vidonda, basi unakuta ni tatizo ambalo limetokana pia na mbwa. Hawa lava wanatoka moja kwa moja kutoka kwa mbwa.
Lakini ni nini, sijui tuseme ni virus ambayo hawaonekani kwa macho,
Huwezi kuwaona kwa sababu kwanza ya hali yenyewe mazingira ilivyo, kuna udongo, kuna nini. Unapocheza kwenye ule mchanga, basi unakuwa unakutana nao. Huwezi kuwaona kwa macho kiurahisi. Na unakuta kuwa wana penetrate kwenye ngozi, wanaingia, wanasababisha hizo rashes.
lakini wanaingia kwenye ngozi ya binadamu.
Na baadaye pia wanasababisha hata minyoo ya aina nyingine, kuna minyoo tunaita hydatid cyst. Inasababisha uvimbe, unakuta mtu ana tumbo limevimba, au nyingine inaenda mpaka kwenye ubongo, inasababisha uvimbe katika ubongo. Basi ni matatizo hayo ambao ugonjwa unatoka moja kwa moja kutoka kwa wanyama hawa ambao hawatunzwi. Hawa wanyama wangekuwa wanatunzwa nyumbani, wamepewa chanjo, wametibiwa minyoo, basi matatizo kama haya yasingetokea. Lakini vile vile kuna magonjwa mengine ambayo yanaenezwa na kupe, kwa sababu hawa wanyama kama tulivyosema hawaogeshwi, na kama mnavyojua kupe hawa wanapenda sana kukaa kwenye yale manyoya ya mbwa. Sasa wale kupe wanaachwa kwenye mazingira, anavyotembea na wadondosha. Inaweza ikatokea kwa namna moja au nyingine, yule kupe akaenda akaingia akapanda kwa binadamu au kwa mnyama mwingine, basi wale kupe wanabeba vimelea vinavyosababisha magonjwa mbalimbali. Kwa unakuta watu au wanyama wengine wanapata magonjwa kupitia wale kupe. Kwa hiyo hawa ni mbwa ambao hawajali. Kama wangekuwa nyumbani wanaogeshwa vizuri, wanapewa dawa za minyoo, wanapewa dawa za hao viroboto na titiri, basi wasingekuwa na matatizo kama haya. Lakini vile vile magonjwa mengine ni kama ukurutu. Kwa sababu wanyama hawa hawajawahi kuogeshwa, basi wanakuwa na ukurutu. Hii kitaalamu tunaita scabies au tunaita menji. Basi unakuta unavyoenda kwa yale maeneo ambako hawa wanyama wanakaa bila kujua, pengine ni maeneo ya bichi, unakutana na wale wadudu ambao huwezi kuona kwa macho. Wanakusababishia wewe ngozi inaharibika, unapata ukurutu. Nafikiri tunajua ukurutu, unajikuna. Mtu anajikuna, anatengeneza kitu kinaitwa scabies. Unapata gharama nyingine ya kutibia, lakini vile unapata magonjwa, unaharibu ngozi. Ugonjwa mwingine ni mashilingi, ringworms. Hawa wanyama huu ni ugonjwa ambao pia unatoka kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu na wanyama wengine.
Ama shilingi ndo vibarango.
Sijajua majina mengine, yako majina mengi yanayotumika.
Wengine wanaita punye.
Mapunye, vitu kama hivyo, mapunye.
Vinatoka kichwani na kwenye mwili.
Vingine vinatoka kichwani, vingine kwenye ngozi. Mara nyingi hivi vinatoka kutoka kwa wanyama. Unakuta kwa sababu wale wanyama hawatibiwi, hawaogeshwi, basi wana ule ukurutu. Na yale magonjwa yanaenea kwa njia ya mguso. Kwa kama ule mnyama amekaa katika eneo fulani, wewe ukafika katika ile eneo bila kujua, basi unapata ugonjwa huo. Na mara nyingi inaathiri zaidi hata watoto ambao wanapenda kucheza kwenye maeneo ya udongo bila kujua, basi wanapata magonjwa kama yale.